Nipo na mzee Chembela hapa, mwanamichezo, mzee wa Kibuyu, mara baada ya paredi kutamatika siku ya Jumamosi, paredi la Young Africans, lakini likifuatiwa na paredi la wekundu wa Msimbazi ambao wamelifanya mara baada ya ushindi wa CRDB Federation Cup pale Pemba, wakimfunga Azam Football Club, ambayo Azam imeonekana ina mtazamo tofauti na fainali ile na mtazamo mzima wa ligi kuu na mashindano yote ambayo yako chini ya TFF. Mzee Chembela, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nzuri kabisa.
Kama shoka na mti.
Huku kwenye michezo kuna kauli moja inaitwa comeback. Yaani
Hujaniamkia bwana.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba. Shanzoesha huyo.
Nashukuru sana kwa kunikumbusha.
Haya.
Kijana wako nimekosea.
Haya. Twende.
Mzee Chembela, huku kwenye michezo kuna kauli inaitwa comeback. Wana michezo wengi wanaijua, wanakuwa umemaanisha nini? Yaani mtu anatoka nyuma alafu anakuja anasawazisha na kupata ushindi. Simba, tuanze kwa Young Africans, walianza na paredi siku ya Jumamosi na walipita pale Msimbazi, makao makuu ya Simba au kwenye jengo la wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba nao wamefanya Jumapili, nao pia wamepita pale Jangwani, eneo la Young Africans, makao makuu ya Yanga, wamefanya comeback. Kitendo kilichofanyika pale kwangu nimekiita comeback, wewe umekiitaje? Comeback ya kibabe.
Mimi kwanza kabla ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeamka salama na afya njema, na mamie Mwali naye ana afya njema. Jana nashukuru kwamba tumekula supu ya paredi pale Mwandege, nashukuru. Alafu pia nawashukuru wa sponsor wangu Brother Teni, naona manake yuko kimya, nahitaji nimpigie simu nimsalimie. Mr. Makorokoro naye pia maona nampa salamu zake. Nasema paredi, juu ya paredi ni sawa, lakini linatakiwa liwe paredi la ubinadamu, kusiwe na fujo, kusiwe na tafulani, kwa sababu sisi tumepita Msimbazi, hakuna fujo, hakuna tafulani yote. Wewe mmeona kuna watu mmeona wanavunja vunja maduka pale, watu wamepiga mawe pale, hakuna. Lakini ndio ujue kwamba kuna grupu la wauni. Simba ni grupu la wauni, umeona? Kwa sababu kama sio grupu la wauni, wewe unaongozaje watoto wako bila kuambia kwamba kitu fulani sio desturi nzuri, kitu fulani sio desturi nzuri. Kuanzia viongozi na wao wenyewe wauni, walichokifanya ni cha kiuni. Kwa hiyo comeback ndio imefanyika, lakini comeback ya iliyofanyika mara ya pili ni ya wauni.
Wewe umewaita wahuni. Kwa kitendo kipi ambacho kimepelekea waite wahuni?
Unajua unapopita kwa mwenzio kwenda kumfanyia mambo ya utani, hutakiwi kwamba wewe ufanye jambo lolote la tofauti na utani wa mpira. Zamani sisi ilikuwa kwamba Dar es Salaam Young Africa na Simba Sports Club, wakati huo Sunderland na huku inaitwa Simba, Sunderland na huku inaitwa Young Africa. Ukimfunga mwenzio, kama utaenda nyumbani kwake, basi inshallah unakwenda na kilo za nyama, mchele, umeona, unampelekea, au kama una uwezo kuku, umeona, unampelekea. Umeona mami Mwali anataka kupokea, anambia muite mkeo aje apokee, sio wewe. Anakuja mke wako anapokea, anaingiza ndani. Lakini sio comeback kama ile iliyofanywa jana na wauni. Ndio maana nimekuambia wauni. Sisi tunao vijana wenye tabia ya kiuni, lakini wanapofika kwa watu wanaheshimu. Sasa wale ni wauni, wamejionyesha, wako ndani ya chupa, lakini wamejionyesha walichokifanya. Kwa hiyo sawa, lakini nasema kwamba wameweka hiyo wameiweka ndani ya kabati, tena itakuwa makumbusho hiyo, ili mradi kwamba watoto watakaozaliwa waje waone kilichofanyika gwaride la Simba, alafu watakuja kujua pale Msimbazi patakuwaje.
Wamechimba dawa pale. Kwamba
Hata kama nitakufa utasema babu alisema siku moja pale Msimbazi patakuwaje. Sikaambiwa chimbe dawa pale, basi wewe tulia.
wewe kubaliani nayo kwenye utani wa jadi.
Kwani sisi tunao sisi watu kama wale? Sasa utani ule si wa kiuni tu, ule utani sisi tumepita kuwaonyesha makombe, wao wamepita kufanya uuni. Makombe yenyewe walikuwa nayo makombe gani? Umenielewa? Kwa hiyo waache walichokifanya, sisi tumekipokea sana, lakini nasema kwamba sawa, wamepata ubingwa, lakini ubingwa waliopata sio sahihi. Umeona mambo mengi yamefanyika, lakini ndio ubingwa.
Kwa sababu ukiwauliza goli kafunga nani hawajui. Umeona?
Goli amejifunga Yaya Zaidi.
Assist Mpanzu, mshindaji Yaya Saidi. Sawa, wamepata kombe. Haina mashaka. Lakini ndio waelewe kwamba mambo kama yale yanatokea kwa sababu hapo Kigili hapo kwa anajifunga walikuwa wanaongea mpaka midomo inachanika. Umeona? Kigili hapo kwa anaongea walikuwa wanaongea mpaka midomo inachanika alipojifunga. Umeona?
Sasa hivi ni kijili.
Yule Yanga yule si nini? Sasa mbona yule hawazungumzi kama yule naye Simba? Sikamfunga Manula. Kwa hiyo hivi vitu vya Tanzania ndio vinavyoonekana. Havina tofauti. Usimpigie kelele mwenzio kwamba kafanya hivi na wewe unafanya kile kitu. Itakuwa ni uzembe na upumbavu. Mimi nazungumza hivyo. Tulia tu. Wewe ukiweza fanya, uwezi acha. Wenzio wanaweza kufanya, waache wafanye.
Mzee Chembela, kwa umri wako umeshashuhudia paredi la CRDB Federation Cup?
Ndio la kwanza lile.
FA. Hujawahi shuhudia kabisa.
Hata siku moja, hata huko duniani sijawahi kuona. Wacha huku ahera, hata kule duniani sijawahi kuona. Maana huku kimpira ahera huku. Umeona? Duniani sijawahi kuona. Ndio mara yangu ya kwanza naona pale. Wale wamefanya vile kwa makusudi kulipiza. Sasa ule ni uzembe. Sijawahi kuona mimi, ndio mara yangu ya kwanza.
Mara ya kwanza unaona.
Mara yangu ya kwanza toka na umri wangu wote.
Pengine Simba wameweka historia duniani.
Sasa kama umeweka historia haina mpango, weke historia inofanyika duniani. Unaweka historia isiyofanyika duniani.
Uende kaanzia kwao. Historia kaanzia kwao.
Hakuna historia yote inaanzia Afrika. Hiyo mimi nakwambia. Historia zote zinaanzia duniani huko, sisi huko tunapokea. Unaona? Hivyo ndivyo nakwambia. Ni ukweli huo. Dini ya Kiislamu imeanzia Uarabuni huko kwa Waarabu, imekuja Afrika huko. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kaanzia historia yeye eti kufanya paredi, Ni uzembe tu.
Paredi la FA.
Life way sijawahi kuliona, ndio kwa mara yangu ya kwanza. Lakini tumwache mwenyewe anasema katika historia.
Mzee Chembela, tumezishuhudia iriza mbili. Pengine tulikuwa tunajua ipo moja tu, lakini Jayrutty amezionyesha mbili zikiwa kwenye paredi.
Babu, nisikize nikwambie. Mimi nataka nikwambie kitu. Kuna mtu ana gari zile zina si chini ya 6 si 7. Hiyo dada Eliza hiyo. Anazo si chini ya 6 au 7. Hatujui kama pengine mshabiki wa Simba kawaongezea moja lile pale wabebe watu. Tunajuaje?
Kwa hiyo uamini kupitia mzaburi wao Jayrutty.
La kwao moja tu.
La kwao moja.
Moja tu.
Ule lingine la maonyesho.
Na maonyesho nini ile anaweza kuwa mshabiki. Nakwambia kuna mtu ana 6 zile sijui 7, hatumjui mshabiki wa timu gani.
Lakini Jayrutty kaweka wazi kwamba moja litakuwa la husika na biashara ya jezi.
Uongo. Muongo yule bwana.
Jamali Bakhresa ni moja kati ya viongozi wa Azam Football Club, lakini alionyesha maumivu makubwa mara baada ya mchezo kutamatika na akaeleza hisia zake kuhusu kile ambacho kimetokea na mtazamo mzima wa mashindano na uongozi wa ligi yetu kwa maana ya shirikisho la soka la TFF. Kwa upande wake anasema makando kando ni mengi sana, na hata mchezo ule walinyongwa sana Azam Football Club, na mengi sana ameyazungumza ambayo kwa upande mwingine yanaleta taswira pana sana. Mzee Chembela, kwako umemsikiliza Jamali Bakhresa ana hoja.
Mimi nimeshawahi kuongea sana marefali warudi chuoni wakasome. Nafikiri nyinyi ndio mlichukua clip hiyo ya kwangu. Nilisema kwamba marefali warudi tena chuoni wakasome. Sasa yeye asilalamike swala kama hilo. Ndio sasa hivi pale Miraji mara moja alikuwa analiongelea kwamba mboni vitu anavyofanyiwa yeye kwa wafanyia wenzie, mboni hasemi, anakuja kusema hiki au kwa sababu kakosa kikombe. Ili tatizo lote linakuwa kwenye viongozi wa marefa pamoja na chama cha mpira. Hawana uamuzi sahihi wa kuwakanya wale. Na hii yote shauri ya shida. Ndio maana mimi nakwambiaga kila siku huku ahera. Umeona? Ahera ukienda ukipewa pepo kidogo basi lazima ubadilike. Umeona? Kwa sababu si uko motoni. Marefali wana njaa. Umeona? Hii yote inatokana kwamba marefali wana njaa. Hawezi kukataa mtu milioni 10 au 15 au milioni 9, umeona, kwa dakika 90, umeona, akakubali hela chache anayopewa na chama cha mpira. Hilo si rahisi. Hiyo haitokei duniani.
Hata wao hawawezi kufanya hivyo. Sasa yule Jamali kulalamika vile, mimi naona amepotea.
Amepotea
Amepotea. Jisemea alichosema Miraji, amepotea na amechelewa kuongea. Angeongea toka hapo mpaka anapofanyiwa yeye angevikoa anavikataa. Lakini anapofanyiwa yeye havikatai. Unakujaje kusema neno kama hilo? Marefali wa Tanzania wana njaa. Mimi nawaambia ukweli kabisa, marefali wa Tanzania wana njaa. Manake wanachinja watu dhahiri kabisa hivi hadharani. Hawaogopi askari, hawaogopi nini, wala hawaogopi dola. Wao wanachinja tu. Tajua wenyewe. Sasa hao watu marefali bwana. Marefali wako wapi wangapi Tanzania? Ni refali mmoja tu Ndarajiga peke yake ndio yule. Aonekana hivyo. Na akichezesha mpira sasa hivi kanunuliwa, kauziwa yule. Siji kafanyaje yule. Basi nchi ya Tanzania tuko ahera. Hata Kenya wanatushinda. Kenya wanatushinda.
kwenye eneo la waamuzi.
Sasa hapa kuna waamuzi hapa bwana. Yeye atalalamika, matokeo yake atalia. Hataki ahame Tanzania, ligi akacheze, achague sehemu akwenda kucheza basi.
Lakini mzee Chembela, kupitia hayo ambayo ameongea, na tunajua ligi yetu ina kanuni na ina sheria ambazo zinasimamia, pengine tutawaona kamati kama sio ya maadili TFF ama hata ile ya masaa 72 ambayo inashughulika na ligi kuu, maana mchezo wa CRDB upo chini pia ya TFF. Pengine kamati ya maadili itahusika zaidi kwa ajili ya mzee Jamali Bakhresa kwa kile ambacho amekiongea.
Hicho hakina uficho. Hata kama watahusika, hakina uficho. Kina uficho gani? Marefali wanaonekana. Umeona? Baba wa mpira ni TFF. Mtu akikosewa akalalamike wapi? Wewe mimi mwanangu, ukinikosea wewe kama unielewi, na mkwenda kwa babu yako, bwana mwambie mjukuu wako anachokifanya mimi sikipendi. Umeona, ajirekebishe. Wao ndo TFF ndo baba, lazima akubali mambo yote anayopelekewa, lazima yakubali. Vinginevyo akiite chama cha marefali aje awakanye na awe anatoa adhabu, sio adhabu ile si mechi 3 mechi 4, ile sio adhabu. Warudishwe tena chuoni, waende wakasome. Ile sio anajua mimi nachukua milioni 10 hizi, matokeo yake nitafungiwa mechi 5 au 6, basi kuna nini? Kachukua milioni 10, kaa kuchukua, kawaumiza watu, hajawaumiza nafsi zao. Wao ni TFF ndo wana uwezo wa kuambia chama cha mpira au bodi ya nini, bodi ya ligi, adhabu hizi mnazotoa hazifai, watu wanaendelea. Bora tuwe na marefali watatu Tanzania nzima kuliko kuwa na marefali lundo wakati hawana maana yoyote. Unanielewa?
Nakuelewa mzee Chembela.
Bora tuwe na marefali watatu wenye umuhimu kuliko kuwa na marefali lundo la marefali wakati ni pumba tupu. Sasa utakuja mimi kwa mfano mimi ndo nishajifunza urefa, najua kupiga piga filimbi. Uniletee milioni 15 mimi sijazishika, nitaziacha. Dakika 90 na kunyonga tu.
Usiache Chembela. Kumbe naona tetea upande huo.
Sasa si hawana uwezo wa kupewa posho wanaopewa ndogo, na adhabu wanaopewa hazina maana yote. Adhabu wanazopewa hazina maana. Mimi namwambia baba wa mpira TFF, na nafikiri Zakaria atanisikia. Wewe ndio kiongozi wa mpira Tanzania. Kwa hiyo ukae na bodi ya marefali uwaambie, jamani, waambieni vijana wenu. Mimi nitawashauri bodi ya ligi wao wanatoa adhabu za hali ya juu. Hivyo mimi nikiamba bwana wewe nenda ukasome chuoni kwenda kusoma milioni 15, sijakaa ninachezesha ndondo chini. Wale waliobakia watafanya? Hawezi kufanya. Hilo ndio ilivyo. Hakuna mtu akushakia. Akilalamika wakimlaumu Jamali ni utoto tu wa kutokuelewa. Lakini mtu akulalamikiwa baba wa mpira ndio yeye.
Lakini mara nyingi wameonekana watu walioko kwenye mpira ama viongozi wakizungumzia masuala kama hayo kwa mlengo wa tofauti na mamlaka, pengine huwa wanapewa adhabu hata ya kutokushiriki katika michezo ama kutokushiriki katika mpira kwa muda kadhaa. Pengine hii adhabu ikamkumba na yeye pia Jamali Bakhresa.
Yeye adhabu akipewa wanamuonea. Mimi nasema hivyo, akipewa adhabu Jamali wanamuonea.
Kwa sababu nini? Kuna methali nyumbani kwetu tunasemaje? Samaki mpinde kambale, yule mpinde angali mbichi. Yaani yule kambale ukija ukimwachia mpaka akibanikwa kikauka, ukimpinda anavunjika. Sasa watakuwa na wao too late vile vile kama walivyochelewa Jamali. Watakuwa na wao wafanyaje? Too late kama walivyochelewa Jamali. Kwa sababu ilitakiwa wao hizi habari wao ndo wazishikie bakola. Chapa. Hakuna kufanya hivi, nenda shule, fanya hivi. Ingekuwa sawa.
Na kwenye eneo la maslahi umelizungumzia kwamba maslahi yao ni madogo.
Madogo. Hiyo ile bodi ya nini hiyo ya marefari waongeze kidogo kipato na wawe wanatoa adhabu wao wenyewe, na pale uwanjani panapochezwa mpira awepo yule kiongozi wa marefa, awepo pale aangalie yule refari kakosea nini. Kama yeye ni refari anajua kweli, aangalie pale makosa aliyofanya mwanawe makosa gani, na kabla ya bodi ya ligi yeye anaweza kuchukua adhabu ya kumwadhibu yule mtoto kabla ni adhabu ya kutoka kwenye nini bodi ya ligi ya TFF. Lakini hakuna hilo. Sasa sijui wanafanyaje. Mambo ya manyangunyangu yapo, hakuna mtu asiyojua. Yapo, wanayajua, hakuna mtu asiyojua, wanayajua. Umeona? Sasa tatizo ndio hili. Uwanjani awepo kiongozi wa marefari Tanzania, na huku awepo kiongozi wa bodi ya ligi Tanzania, hapa awepo assistant kiongozi wa TFF au yeye mwenyewe Karia awepo uwanjani kuangalia jinsi gani hawa wenzetu wanachezesha mpira vipi, alafu wakae kwa pamoja wajue, na kama inawezekana aadhibiwe kabla hata masaa 72. Ni mbali sana hiyo. Mtu anajipanga, anaharibu pale, kwa sababu viongozi wote mpo na mnaona kwamba yule kakosea hiki, kakosea hiki, kakosea hiki, anamaliza mpira pale pale, anapewa taarifa, wewe sasa hivi unatakiwa urudi chuoni ukasome chini ya mwaka mmoja. Wakipatikana watano na wao ndio lishe ndo chakula yao watafanya.
Mzee wa Kibuyu, uamini kwenye makosa ya kibinadamu ambayo tunaambiwa
Hakuna makosa ya kibinadamu hata siku moja. Blaza, mimi nilikuwa na mwanangu. Mwanangu alikuwa anaitwa Bakari. Yule alikuwa mtukutu sana, hawezi kwenda shule. Umeona hiyo? Mimi nikawa namtandika yule, umeona hiyo? Bakola, nikawa namtandika bakola kweli kweli. Na saa nyingine namchojoa hata nguo namtandika bakola. Umeona hiyo? Sasa hivi anafanya kazi. Namuuliza, baba, hebu leta 10,000. Ah, mimi sina hela bwana, sijui nini. Nikamwambia, imekuwaje? Amesoma amemaliza form 6. Umeona? Sasa ningekosa kumkamia vile. Na kuna ilifikia mpaka siku nikamtisha, nikamwambia nakupeleka polisi, naenda kuambia wakufunge wewe miaka 18. Yeye akiwa na miaka 7. Angetoka na umri gani?
toka mtu mzima.
Lakini sasa yule wakakusanya ndugu zake wakasema kweli unachomwambia mwanao ni sahihi. Umeona bwana, unasikia? Maana huyu mzee mwenyewe haambiliki, maana mimi sio sasa hivi, toka zamani. Achana na hii mambo kutegatega shule, nenda shule, atakupeleka kweli huyu. Huyu unavyomwona atakupeleka kweli. Na usi yake kajua kwamba mradi hawa ndugu zangu wananiambia hivi, kweli mimi inabidi sasa hivi niachane na fadha anayofanya. Sikasoma mpaka kamaliza form 6. Na hawa marefali wazee wao wapo. Viongozi wa mpira ndo wazee wao. Kwa nini wanawaachia? Pale pale akitoka uwanjani anambia wewe njoo ofisini kesho. Muda kadha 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 kadha, hamna kushika filimbi wewe. Unasemaje? Na yeye ndo katoka kuchezesha mechi ile. Wakifika watano wamefanywa vile, wallahi watachezesha mpira sahihi. Watachezesha mpira sahihi kabisa. Lakini sasa hakuna wanaokemea. Sasa kama hakuna wanaokemea, wewe na Solo Yanga wewe, msubiri nakuja huko. Umeona hiyo? Hakuna wanaokemea. Unasemaje?
Mimi nikushukuru sana Mzee Chembela.
Wewe ni shukuru, lakini uwaambie TFF, sio mtu anazungumza ukweli wanampeleka polisi, anazungumza ukweli wanamfungia singie mpirani. Hiyo sio solution ya mpira. Wawakanye wale wanaofanya kile kitendo. Masaa 72 yale mengi. Adhabu hizo zinatoka pale pale ndani ya dakika 90 zikisha. Asante sana.
Shukrani sana.